Ahlan wa sahlan wa marhaba an bikum. Mtazamaji wangu, karibu katika makala haya ya Tuambiane Ukweli. Haya ni makala ambayo tunaambiana ukweli bila kufichana. Leo hii ukweli wangu unaenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa PK Salasya, mbunge wa Mumias Mashariki. Mheshimiwa PK Salasya, wewe ni mbunge mchapakazi. Kwa siku chache ambazo zimepita, umeonyesha kwamba unaweza kufanya kazi nzuri kule Mumias East. Umekuwa ni mtu ambaye una uwazi, umepigania haki za wakulima kule Mumias, umepatia watoto, yaani wanafunzi, baiskeli za kwenda shule. Hapo umefanya kazi nzuri. Lakini mheshimiwa, kuna kitu kimoja ambacho kinakuharibia kazi, nayo ni sarakasi. Una sarakasi nyingi sana mheshimiwa. Kuna wakati ulikuwa Khwisero, sarakasi tupu. Ukarudi Khwisero, japo nilisikia minong'ono kwamba walikuchokoza, lakini sarakasi. Wewe ndio huyu na Babu Owino. Achana na Babu Owino. Babu Owino afanyie watu wa Embakasi kazi, wewe fanyia watu wa Mumias East kazi. Achana na sarakasi za Babu Owino, achana na sarakasi mara sijui wewe ndio huyo na Linet Toto, sijui mmeambiana nini. Mheshimiwa, that is a distraction. Mambo ya sarakasi yasikufanye ukose kufanyia watu wa Mumias East kazi nzuri ambayo unaweza kuifanya. Kumbuka wewe unatoka magharibi mwa Kenya. Watu wa magharibi mwa Kenya wanakutegemea katika siku zijazo. Mustakabali wako wa kisiasa unategemea na jinsi unavyofanya kazi saizi. Kwa hivyo mzee, nakuita mzee lakini wewe ni kijana. Ila unajua ukishakalia kigoda unakuwa wewe ni mzee. Inabidi ufanye kazi kizee. Sio kizembe, lakini kizee. Namaanisha utumie busara. Busara ya wazee. Ukitumia busara ya wazee na nguvu za kijana, hapo utafanya kazi nzuri na mheshimiwa, utakuwa mtu wa kupigiwa mfano. Na huo ndio ukweli wa mambo. Naitwa Jungu Kuu Musoke.